Karibu katika ukurasa wa Nyota Zetu. Ndani ya ukurasa huu utajifunza mambo mengi kuhusu nyota yako na jinsi inavyoathiri maisha yako ya kila siku. Kwenye ukurasa wetu tutakuwa tunatoa utabiri wa kila siku, utabiri wa kila wiki na utabiri wa kila mwezi. Nyota ni alama muhimu sana katika maisha yetu. Sio dini wala si uchawi, bali ni sayansi inayoangalia siku ulipozaliwa wewe, tarehe uliyozaliwa wewe, dunia, mwezi, jua na sayari nyingine vilikuwa vimekaa vipi, upande ama jinsi sayari zilivyokuwa zimekaa wakati wewe unazaliwa, upande ambako jua lilikuwa limekaa wakati unazaliwa. Inamaanisha kwamba wewe utakuwa mtu wa haiba fulani. Haiba hii inakufanya wewe uwe kiungo muhimu katika dunia. Kila nyota ina kazi yake. Kuna nyota ni wakali na ni wanaongoza kwa ukali. Kuna nyota ambazo ni wapole na wanatuliza wale wenye ukali na uongozi mkuu. Kuna nyota ambazo ni watabibu ambao haiba yao inawapelekea wao kuwa madaktari na wasaidizi. Kuna nyota ambazo kwa ukali wao wanakuwa ni wanajeshi wazuri, ikimaanisha kwamba watasaidia kwenye ulinzi wa nchi walikozaliwa. Kuna nyota ambazo wao wapo kwa ajili ya kutoa ushauri na kusaidia nyota nyingine ziende vizuri kwenye masuala ya kiuchumi, kifedha, kitamaduni, kijamii na kadhalika. Kwa hivyo basi, kufahamu nyota yako ni nini na jinsi ambavyo inakwenda na kuelewa utabiri wa kila siku, kila wiki na kila mwezi kitakusaidia wewe kuweza kuendesha maisha yako kiurahisi na kufanya yale ambayo yanafaa kwa upande wa nyota yako kiulaini, na maisha yakawa ni mazuri sana kwako. Zipo jumla ya nyota 12. Kati ya hizo majina yake ni ndoo, samaki, kondoo, ng'ombe, mapacha, kaa, simba, mashuke, mizani, nge, mshale na mbuzi. Jina la nyota yako halimaanishi kuwa ndio tabia ulionayo. Kwa mfano, unaweza ukafikiria kwamba nyota ya kondoo ni wapole. La hasha! Katika nyota kali na wanajeshi wazuri sana duniani, kondoo ni namba 1. Na kuna ambao majina yao yanafanana na nyota zao, mfano Mizani, ambaye anapenda sana haki, anapenda kubalance maisha. Kwa hivyo basi, usishtuke kujikuta unaona jina lako limeandikwa ng'ombe ama mbuzi au kondoo au mshale. Majina hayo yametokana na shepu ilikuwa imekaa angani kwa muundo wa nyota. Yaani nyota imekaa 1, 2, 3. Wanajimu waliounganisha nyota hizo kwenye fungu wakasema zinafanana na ng'ombe, au kwa muundo huu zinafanana na mizani, au kwa muundo huu zinafanana na samaki. Ndani ya ukurasa huu utajifunza mambo mengi kuhusu nyota yako na jinsi inavyoathiri maisha yako ya kila siku. Kwenye ukurasa wetu tutakuwa tunatoa utabiri wa kila siku, utabiri wa kila wiki na utabiri wa kila mwezi.